Ni kuomba msamaha.
Naam,
Kuomba msamaha, na hili naliuliza kwa sababu mara nyingi hufanyika sana mtu akienda haji atakutumia message ya kuambie na kuomba msamaha kama nilikukosea, kama nilikukosea wote naomba msamaha na kadhalika.
ndio.
Je, hili linafaa kufanyika katika pia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati ambapo tunaingia katika mwezi wa Ramadhani, kwamba niwaombe msamaha wote ambao nimewakosea ama marafiki zangu na kadhalika, inafaa kufanyika ama hivyo hivyo?
Naam, jazakallahu khair. Bwana Abubakar. Suala zuri kwelikweli.
Naam.
Na Muislamu kuomba msamaha atakiwa kila siku aombe msamaha, kila wakati aombe msamaha. Hii ndio sifa ya Muislamu.
Ndio.
Muislamu anapokuwa amekosea, huwa ni wajibu ni juu yake asilale bila kuomba msamaha, kwa sababu huwezi jua utaamka ama huamki.
Ndio.
Na Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kaida akituambia Muislamu hafai kumgura mwenzake zaidi ya siku tatu.
Siku tatu.
Yaani ikiwa mmekosana basi yani mmekwenda hasira zimekuwa kubwa, lakini isipite siku tatu.
Siku tatu.
Na kwa hivyo kuomba msamaha habibi ni wakati wote.
Ndio.
Ama kuhusu mwezi wa Ramadhani hii ni zaidi, kwa sababu ikiwa wewe utafunga na mwenzako hamzungumzi na hamusemi, hii inaharibu zile fadhila za Ramadhani unazikosa. Unaelewa eh? Kwa sababu lazima uombe msamaha kwa ndugu zako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hilo ndio ametuhimiza. Na vile vile haji, huwa anasema tukiwa haji watu wanatumana message, basi mwezi wa Ramadhani ni muhimu pia, kwa sababu haji ni katika arkanul Islam, sio?
Ndio. Ndio.
Na somo Ramadhani pia katika arkanul, zote ni nguzo za dini hizi.
Islam.
Sawa Sheikh Abubakar, umeelewa eh?
Vizuri.
Kwa hiyo hizi ni nguzo, zote ni nguzo za dini.
Vizuri.
Kwa hiyo kama vile unaomba msamaha unaenda haji, vile vile omba msamaha katika mwezi wa ndugu yangu tumekosana bwana, Ramadhani inakuja, mwezi mkubwa huyu bwana, sio saumu zetu.
Ramadhani.
Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Bukhari na al-Imam Muslim asema matendo ya Waislamu kila siku ya Alhamisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale matendo yao huwa yapelekwa kwake.
Ndio.
Sawa? Mtume anasema illa ithnain, isipokuwa watu wawili.
Watu wawili.
Watu wawili Mtume anasema hawa, Mwenyezi Mungu asema hawa acheni hao. Sawa? Kwa sababu gani? Ni watu gani hao? Asema ni yule ambaye kwamba yeye na mwenzake wana grudge, wana chuki. Allah anasema hawa acheni hata yastaliha, hata yastaliha, wacheni mpaka wasuluhishi wamalizane, ndio mtaniletea faili zao.
Suluhisho.
Lakini bila hivyo, sasa wewe ufunge, Mwenyezi Mungu anakataa faili yako, anakataa amali zako kuziona. Iko kheri hapo kweli?
Amna.
Basi ni muhimu watu waombe msamaha kila wakati, hasa katika mwezi wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa kuomba msamaha na kuleta istighfari sana, sio maanake tumehusiwa sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia fastaksiru fihi min arba'i khisalin, leteni sana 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 katika mwezi wa Ramadhani mambo mangapi? Manne. Yani museme sana.
Ndio.
Moja katika hayo ni shahadatu la ilaha illallah. Jambo la pili na wastaghfirullah, yani al-istighfar, maana kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha.
Msamaha.
Sasa wewe unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, tayari una mwenzako huku haziendi sawa, kwanza rekebisha hapa, sawa sawa, urekebishe na mwenzako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukubali na atakubeba insha Allah.
Kuna daraja ya kuomba msamaha, kwa sababu kuna mtu ambaye kweli kikweli kabisa.